Karibu mpendwa mtazamaji katika mwendelezo wa tafakari ya mwongozo wa kujifunza Biblia, ikiwa ni robo ya pili na ni somo la pili ambalo lina kichwa kinachosema anguko. Tunapotafakari habari ya anguko, tuna fungu elekezi linalotoka kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na lile fungu la 15. Nitasoma kama lilivyoandikwa. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Tuombe wakati tunaanza kutafakari neno hili. Baba Mungu mtakatifu, asante sana kwa ulinzi na upendo wako. Tunapohitaji kutafakari neno lako linalosimamiwa na kichwa cha anguko, Roho wako Mtakatifu akawe mwalimu na mfafanuzi kwa neno hili, ili kutokana nalo tukaweze kuelewa ni jinsi gani tutatoka katika anguko hili. Tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo hili la pili linazungumza habari ya anguko la mwanadamu. Anguko la mwanadamu linatokana na kile tunachoweza kusema uasi wa shetani. Na anguko hili linapatikana katika bustani ya Eden, mahali ambapo tutajifunza na kutafakari mambo kama matano ya msingi katika somo hili. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kuelewa ni kwamba shetani alimtumia kiumbe nyoka katika kumrubuni Hawa. Nyoka ni kiumbe cha namna gani? Tunapotafakari na kusoma vitabu mbalimbali kuhusiana na nyoka, nyoka alikuwa ni kiumbe mwerevu sana. Lakini zaidi ya hapo, nyoka kwa asili alivyoumbwa alikuwa ni kiumbe ambaye alikuwa na uwezo wa kupaa, alikuwa na mabawa. Na anaporuka juu alikuwa akileta mng'aro wa pekee kama vile ni dhahabu. Na hivyo basi shetani alielewa kiumbe hiki akikitumia vizuri lazima kitamshangaza Hawa. Na shetani alipomtumia nyoka, nyoka alikwenda kinamna ambayo si rahisi kugundua ya kwamba alikuwa ana njama. Na ndiyo sababu neno la Mungu tunaposoma fungu elekezi, yale maneno ni Mungu akimweleza nyoka ya kwamba nami nitaweka uadui kati yako, yaani kati ya nyoka na huyo mwanamke. Lakini hakuishia hapo, anasema ataweka uadui kati ya uzao wa huyo nyoka lakini na uzao wa huyo mwanamke, akisisitiza ya kwamba mwanadamu atamponda kichwa nyoka, lakini nyoka atamponda kisigino mwanadamu. Nini tunahitaji kujifunza? Shetani anapomwijia mwanadamu haji kwa 100% akiongea uongo. Shetani katika somo hili anakuja kana kwamba ana nia njema ya kumfafanulia Hawa kile walichoagizwa na Mungu. Anaanza kwa neno ya kwamba ati mliambiwa ya kwamba matunda ya mti wa ujuzi wa wema na ubaya msile wala msiguse. Hawa anajibu ya kwamba ndiyo, kwamba matunda ya mti wa katikati ya bustani tuliambiwa tutakapokula tutakufa hakika. Ndipo shetani kwa kumtumia nyoka anasema ya kwamba hamtakufa hakika. Ikiwa ina maana ya kwamba shetani kwanza anakwenda kinyume kabisa na agizo la Mungu muumbaji. Lakini jambo jingine ambalo tunalipata pale ni kwamba shetani anasema ya kwamba siku mtakapokula mtafanana na Mungu kwa sababu mtajua mema na mabaya. Hawa anashawishika ya kwamba kama tutafanana na Mungu basi hili linaweza likawa ni jambo jema. Hawa anashawishika, anasahau kabisa maagizo ya Mungu na lile tunda, anakula na anamshawishi na mume wake Adamu. Adamu anakula lile tunda. Matokeo yake ni nini? Wote wanakuwa wameshaanguka katika dhambi. Fundisho la pili ambalo ninahitaji tuweze kulifahamu ni kwa nini tunda hili lilikatazwa. Lilikatazwa kwa sababu Mungu alihitaji mwanadamu aweze kuwa mtii. Mungu anapenda tuweze kufahamu mambo fulani na mambo mengine hapendi tuweze kuyagusa. Mungu alipenda wanadamu watende mapenzi yake, lakini kwa kutokufanya hivyo mwanadamu anajikuta anaingia katika kuyajua mambo mabaya. Shetani anakuja na mashambulio ya aina tatu. Ya kwanza, Shetani anakuja akiwa ni kiumbe kinachojitambulisha kana kwamba kina nia njema. Lakini hoja ya pili, shetani anakuja akiongea ya kwamba mwanadamu hatakufa, fundisho ambalo watu wengi leo bado wanaamini ya kwamba mwanadamu anapokufa kuna sehemu ya mwili wake haifi, na ndiyo sababu mambo mengi hufanyika itokeapo misiba. Jambo la tatu ni kwamba shetani anamshawishi mwanadamu ya kwamba kwa kula tunda basi utakuwa kama Mungu, utafanana naye na utajua mema na mabaya. Kuna nyakati ambazo unaweza ukatamani, ukashawishika kufanya mambo fulani kwa ushawishi wa mwovu kana kwamba ni mema, lakini mwisho wake ni kuanguka. Jambo jingine ni kwamba kwa nini Adamu na Hawa wanajificha? Mungu anapotembelea pale bustanini anauliza Adamu, uko wapi? Adamu anachokijibu ni kwamba nimejificha. Kwa nini umejificha? Anasema ni yule mwanamke uliyenipatia. Lakini Hawa naye inapofika zamu yake anasema ya kwamba ni yule nyoka. Mara nyingi wanadamu tunapokuwa tumeanguka katika dhambi au tunapokuwa tukielekea kutenda dhambi, tunatumia gharama nyingi kujificha uso wa Mungu. Lakini elewa kwamba lengo la Mungu kumuita Adamu si kwamba hakuwa anafahamu ya kwamba wameshakula lile tunda lililokatazwa. Na hivyo basi lengo la Mungu kumuita Adamu na Hawa ilikuwa ni kuwaonyesha na kuwadhihirishia ya kwamba mnapaswa mrudi kuungama na hatimaye kutubu. Walikuwa wakiitwa ili kuelewa uzito wa kosa walilolifanya. Hivyo nami na wewe leo unapokuwa umeanguka katika dhambi, acha kuweka visingizio, ungama, tubu na rudi kwa mkombozi wako. Jambo jingine la msingi katika somo la leo, nini hatima ya nyoka? Nini hatima ya mwanadamu? Nyoka, kutokana na fungu elekezi, inasema kwamba atapondwa kichwa. Unaposoma katika Ufunuo sura ya 20 fungu la 10, inatuambia kwamba yule ibilisi na shetani alitupwa katika ziwa liwakalo moto. Lakini hata kifo cha Yesu pale msalabani ilikuwa ni kiashiria ya kwamba tayari shetani ameshindwa milele. Kwa kuteswa, kufa, hatimaye kufufuka, Yesu aliishinda mauti ambayo ilikuwa ni laana baada ya mwanadamu kuwa ametenda dhambi. Nini tunapaswa kujifunza mahali hapa? Pale bustanini mwanadamu kwanza alipewa majani. Alipopewa majani, baadaye Mungu akamtengenezea vazi la ngozi ya wanyama. Ngozi ya wanyama haiwezi kupatikana mpaka mnyama amechinjwa na damu imemwagika. Kwa hiyo katika bustani ya Eden moja kwa moja Mungu aliufunua mpango wa wokovu, ya kwamba ili mwanadamu aokolewe ni lazima damu imwagike. Na hivyo wanyama waliendelea kuchinjwa, lakini kafara kamili halisi ya Yesu Kristo ilikamilika pale msalabani, ambapo baada ya hapo hakuna mnyama yoyote anayechinjwa kwa ajili ya wokovu. Mpendwa mtazamaji, mwanadamu, mimi na wewe tunalo tumaini la wokovu kupitia somo hili. Pamoja na anguko, lakini wokovu wetu upo kwa sababu Injili ilianza kufunuliwa kuanzia pale bustani ya Eden. Kwa nini tunasema Injili? Neno la Mungu linasema Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo ikiwa utamwamini Mungu, ikiwa utaamini uumbaji kama somo lililopita, unao uhakika wa uzima wa milele. Mungu aweze kukubariki. Unapoanguka katika dhambi, kumbuka Yesu alishakufa kwa ajili yako. Unao ushindi dhidi ya dhambi, unao ushindi dhidi ya mauti. Mungu akubariki unapotafakari neno hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Tuombe. Baba Mungu, asante kwa siku ya leo. Tusaidie tunapoanguka katika dhambi, tuwe tayari kurejea katika msalaba wa Kalvari. Mbariki msikilizaji, mbariki mtazamaji, aone ya kwamba pamoja na changamoto zote, lakini damu ya Yesu inatosha kututoa katika anguko ambalo lilisababishwa na mwovu. Tubariki na endelea kuwa nasi tunapotafakari neno lako katika jina la Yesu Kristo. Amina.